Mzee wangu, nilikuwa naomba uniachie 10,000 japo ya kula leo, maanake hapo ndo nimejimaliza yani hapo.
Eh. Mara moja hapo. Najua 10,000 yako itabaki tu usiwaze. Mimi naenda na nakurudishia.
Kweli mzee wangu, ungenipa tu sasa hivi lakini.
Hapa nyumbani. Naenda na mimi nakaa hapo tu.
Sawa mzee.
Haya sawa. Wewe mzee vipi? Una matatizo gani bwana? Uone.
Sasa wewe nani?
Mzee, tembea ukiwa huna stress. Unawaza nini mzee? Ah, watu wengine hao.
Wewe swate hebu acha kelele zako babu. Ah.
Njoo bana, kijanangu. Baba yako hapa.
Babangu wapi? Babangu yupo kijijini huko. Ah. Vipi mzee wangu?
Safi.
Shida nini? Unagonga mlango kama nini ndugu yangu? Shida nini? Watu tumepumzika sasa hivi, watu tumechoka mzee wangu, unakuwa unatu confuse.
Mimi nisikilize basi. Basi samani, samani. Najua umechoka kwa sababu unafanya kazi, naelewa. Mimi nilikupigia pale simu, bahati mbaya nimechelewa, kuna sehemu nilikuwa nimepita. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nikasema ngoja nipitie ule mzigo wangu ambao tuliongea.
Mimi leo tumeongea kuhusu mzigo gani mzee wangu? Mbona unanichanganya tena kwa sikuelewi? Mimi leo tumeongea kuhusu mzigo gani? Kwani wewe nani?
Mimi baba mwenye nyumba si tumeongea mimi na wewe kwamba nakuja kuchukua pesa zangu. Kuna sehemu nilikuwa nimepitia, nimechelewa kidogo, ndio maana nimekuja.
Ngoja kwanza.